Simba anakwenda robo fainali nyingine, anaweka historia katika vilabu vitano barani Afrika waliokwenda robo fainali mara nyingi, Simba ni mojawapo. Anamkanda Jwaneng Galaxy goli 6-0, na wewe ndiye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano na klabu ya Simba Ahmed Ally. Nataka utuambie mchezo wa leo ulikuwa kwenye picha gani na unaacha ujumbe gani barani Afrika? Karibu sana.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Tulimuomba tupate ushindi na hatimaye ameturuzuku tumepata ushindi. Tulihitaji vitu viwili katika mchezo huu na baadaye mahitaji yakaongezeka, tukahitaji vitu vitatu katika mchezo huu. Mchezo huu kwanza tulihitaji kufuzu kwenda hatua ya robo finali. La pili tukahitaji kulipiza kisasi kwa Jwaneng Galaxy. Lakini la tatu tukahitaji kumziba mdomo na kumkomesha mwalimu wa Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo mambo yote matatu yamekwenda perpendicular, yani yamefanyika kwa utimilifu wa hali ya juu. Mnyama amekwenda robo finali, lakini mnyama amelipiza kisasi na mnyama tumemfumba mdomo kocha wa Jwaneng Galaxy. Na lazima atambue kwamba hii ni Simba Sports Club. Hii ni timu kubwa barani Afrika. Asilete lete mdomo mbele ya mnyama. Sisi tumetangaza vita, alafu yeye anakuja kutuletea maneno na hatimaye amekiona cha mtema kuni. Lakini tumefanikiwa kulipiza kisasi. Alitufunga mabao matatu, leo tumemnywa goli 6, yani tumemzunguka ndani ya kisasi chake. Na la mwisho kabisa mnyama ameenda zake robo finali. Hii ni robo finali yetu ya 4 ndani ya kipindi cha muda wa miaka 5 kwenye michuano ya CAF Champions League, na inakuwa ni robo finali yetu ya 5 ya michuano ya Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Simba Sports Club sio timu ya nchecheme nchecheme, ni timu ambayo ina consistency katika malengo yake. Na Simba tuna uwezo wa kumfunga mtu goli 9, tuna uwezo wa kumfunga mtu goli hata 10. Kama huu Jwaneng tulikuwa tuna uwezo wa kumfunga hata goli 10, lakini tumeamua kumfunga goli 6 kwa sababu kuna rekodi hatutaki kuivunja. Kuna rekodi ya Raja Casablanca kumfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Kwa hiyo Simba hatutaki kuivunja hiyo rekodi ya Raja Casablanca. Tunataka hiyo rekodi iendelee kubaki miaka na miaka kwamba nyuma mwiko aliwahi kula bao 8-0. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunamfunga mtu bao 7, tunamfunga mtu bao 6, ili mradi rekodi ya nyuma mwiko ya kufanywa vibaya kwenye michuano ya CAF iendelee kudumu milele na milele. Amina. Kwa hiyo Simba Sports Club tumequalify kwenda robo finale, na hii qualification yetu inakwenda kujibu mapigo ya wale watu wote ambao walianza, oh, mjifunze, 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 mjifunze. Yeye bado nao, nina hasira nao. Simba Sports Club hii sehemu mmenibarabana. Sijitingishi. Yeah, hawezi kuiba. Watu wa Simba hawawezi. Huyu hapa ndo anaweza akatuibia. Mweke pembeni. Sio watu wa kuamini amini hawa. Ndugu zanguni, nilikuwa wapi?
Ulisema bado una hasira nao, bado una hasira nao.
Jifunze. Sasa unajifunza kwa mtu ambaye amequalify kwa alama 8. Unajifunza kwa mtu ambaye amefungwa mabao karibia 8 sijui mangapi huko. Unakwenda mabao 6. Yaani unajifunza nini kwa mtu kama huyu? Unajifunza kwa mtu mwenye karobo finali kake kangama kamoja. Unajifunza nini mtu kama huyu? Kwa hiyo ilikuwa ni kuikosea heshima Simba Sports Club. Ilikuwa ni kutuonea Simba Sports Club. Sasa hii leo tumekwenda kuwajibu kwa vitendo wale watu wote kwamba jifunze, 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 jifunze. Mnyama Sports Club amequalify kwenda robo finali tukiwa na alama 9. Huyo mwalimu wetu ambaye waitaka tujifunze kwake hana uwezo wa kufikisha alama 9, amekomea alama 8. Simba Sports Club ana qualify kwenda robo finali akiwa amefungwa mabao 2 tu. Simba Sports Club.
Simba Sports Club anakwenda robo finali akiwa amemfunga, tukiwa tumefunga jumla ya mabao 9 kwenye Champions League hii. Sisi tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwa nani? Simba tunajifunza kwa sisi wenyewe, na hii leo tumeziba midomo ya wale bana, kwa mtu anapiga simu, unajua watu wana mashaka, pengine nimezimia. Daudi, niko salama, sijazimia. Niko salama kaka. Niko freshi na unguruma na waandishi wa habari.
Kwamba wewe huwezi kuzimia.
Mimi na robo finali 4. Sasa ingekuwa kila robo finali ninaozimia, si ningekuwa nishakufa?
Wewe ndo Mr. Makalobo mwenyewe. 4.
Mimi ndo master mwenyewe wa hii michuano. Sasa wewe kila mechi wa kupepe ningekuwa nishakufa.
Wanaozimia ni wageni. Kwa hiyo wewe ushakufa.
Mpira kama uwezo unakaa pembeni. Mpira unahitaji watu sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnyama amekwenda robo finali, na mimi niliwaambia wana Simba hatuwezi kuishia hatua ya makundi. Simba anapotaka kwenda robo finali hakuna timu ya kutuzuia Afrika hii, na nyinyi wenyewe mmeona hii leo, na pasina shaka mashabiki wote wa Simba ambao wamekuja hapa wameenjoy football, wameenjoy mnyama kwenda robo finali. Na katika mechi ya leo ukiambiwa nani mchezaji bora, unaweza ukapagawa kwenye kutaja nani mchezaji bora, kwa sababu kuna wakati unaweza kusema Shabalala, sababu Shabalala.
Haja qualify kwenda robo finali kwa sababu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mwendo ameumaliza. Bismillah.
Bismillah. Bwana, tunashuhudia klabu ya Simba Simba anakwenda robo fainali nyingine, anaweka historia kati ya klabu vilabu vitano barani Afrika waliokwenda robo fainali mara nyingi, Simba ni mojawapo. Anamkanda Jwaneng Galaxy goli 6-0, na wewe ndiye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano na klabu ya Simba Ahmed Ally. Nataka utuambie mchezo wa leo ulikuwa kwenye picha gani na unaacha ujumbe gani barani Afrika? Karibu sana.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Tulimuomba tupate ushindi na hatimaye ameturuzuku tumepata ushindi. Tulihitaji vitu viwili katika mchezo huu na baadaye mahitaji yakaongezeka, tukahitaji vitu vitatu katika mchezo huu. Mchezo huu kwanza tulihitaji kufuzu kwenda hatua ya robo finali. La pili tukahitaji kulipiza kisasi kwa Jwaneng Galaxy. Lakini la tatu tukahitaji kumziba mdomo na kumkomesha mwalimu wa Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo mambo yote matatu yamekwenda perpendicular, yani yamefanyika kwa utimilifu wa hali ya juu. Mnyama amekwenda robo finali, lakini mnyama amelipiza kisasi na mnyama tumemfumba mdomo kocha wa Jwaneng Galaxy. Na lazima atambue kwamba Hii ni Simba Sports Club. Hii ni timu kubwa barani Afrika. Asilete lete mdomo mbele ya mnyama. Sisi tumetangaza vita, alafu yeye anakuja kutuletea maneno na hatimaye amekiona cha mtema kuni. Lakini tumefanikiwa kulipiza kisasi. Alitufunga mabao 3, leo tumemnywa goli 6, yani tumemzunguka ndani ya kisasi chake. Na la mwisho kabisa mnyama ameenda zake robo finali. Hii ni robo finali yetu ya 4 ndani ya kipindi cha muda wa miaka 5 kwenye michuano ya CAF Champions League, na inakuwa ni robo finali yetu ya 5 ya michuano ya Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Simba Sports Club sio timu ya nchecheme nchecheme, ni timu ambayo ina consistency katika malengo yake. Na Simba tuna uwezo wa kumfunga mtu goli 9, tuna uwezo wa kumfunga mtu goli hata 10. Kama huu Jwaneng tulikuwa tuna uwezo wa kumfunga hata goli 10, lakini tumeamua kumfunga goli 6 kwa sababu kuna rekodi hatutaki kuivunja. Kuna rekodi ya Raja Casablanca kumfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Kwa hiyo Simba hatutaki kuivunja hiyo rekodi ya Raja Casablanca. Tunataka hiyo rekodi iendelee kubaki miaka na miaka kwamba nyuma mwiko aliwahi kula bao 8-0. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunamfunga mtu bao 7, tunamfunga mtu bao 6, ili mradi rekodi ya nyuma mwiko ya kufanywa vibaya kwenye michuano ya CAF iendelee kudumu milele na milele. Amina. Kwa hiyo Simba Sports Club tumequalify kwenda robo finali, na hii qualification yetu inakwenda kujibu mapigo ya wale watu wote ambao walianza, oh, mjifunze, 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 mjifunze. Yeye bado nao, nina hasira nao. Simba Sports Club hii sehemu mmenibanabana.
Bwana mnambana bana.
Sijitingishi.
Kuibiana
Yeye hawezi kuiba. Watu wa Simba hawawezi. Huyu hapa ndo anaweza akatuibia. Mweke pembeni. Sio watu wa kuamini amini hawa. Ndugu zanguni, nilikuwa wapi?
Ulisema bado una hasira nao, bado una hasira nao.
Jifunze. Sasa unajifunza kwa mtu ambaye amequalify kwa alama 8. Unajifunza kwa mtu ambaye amefungwa mabao karibia 8 sijui mangapi huko. Unakwenda mabao 6. Yaani unajifunza nini kwa mtu kama huyu? Unajifunza kwa mtu mwenye karobo finali kake kangama kamoja. Unajifunza nini mtu kama huyu? Kwa hiyo ilikuwa ni kuikosea heshima Simba Sports Club. Ilikuwa ni kutuonea Simba Sports Club. Sasa hii leo tumekwenda kuwajibu kwa vitendo wale watu wote kwamba jifunze, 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 jifunze. Mnyama Sports Club amequalify kwenda robo finali tukiwa na alama 9. Huyo mwalimu wetu ambaye waitaka tujifunze kwake hana uwezo wa kufikisha alama 9, amekomea alama 8. Simba Sports Club ana qualify kwenda robo finali akiwa amefungwa mabao 2 tu. Simba Sports Club. Simba Sports Club anakwenda robo finali akiwa amefunga, tukiwa tumefunga jumla ya mabao 9 kwenye Champions League hii. Sisi tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwa nani? Simba tunajifunza kwa sisi wenyewe. Na hii leo tumeziba midomo ya wale bana, kwa mtu anapiga simu. Unajua watu wana mashaka pengine nimezimia. Daudi. Niko salama, sijazimia. Niko salama kaka.
Aupo Aga Khan.
Niko freshi na unguruma na waandishi wa habari.
Kwamba wewe huwezi kuzimia.
Mimi na robo finali 4. Sasa ingekuwa kila robo finali ninaozimia, si ningekuwa nishakufa.
Wewe ndo Mr. Makalobo mwenyewe. 4.
Mimi ndo master mwenyewe wa hii michuano. Sasa wewe Kila mechi wa kupepe.
Wanaozimia ni wageni.
Ningekuwa nishakufa.
Kwa hiyo ushakufa.
Mpira kama uwezo unakaa pembeni. Mpira unahitaji watu sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mnyama amekwenda robo finali. Na mimi niliwaambia wana Simba, hatuwezi kuishia hatua ya makundi. Simba anapotaka kwenda robo finali Hakuna timu ya kutuzuia Afrika hii, na nyinyi wenyewe mmeona hii leo, na pasina shaka mashabiki wote wa Simba ambao wamekuja hapa wameenjoy football, wameenjoy mnyama kwenda robo finali. Na katika mechi ya leo ukiambiwa nani mchezaji bora, unaweza ukapagawa kwenye kutaja nani mchezaji bora. Chama itaichukua Tanzania miaka 40 kuja kumpata.
Mondi au?
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna mbambamba.